Alikuwepo.
Umeona? Sehemu kuu tatu mpira.
Angalia kiongozi wa mpira siku zote hajai kusaliti chama. Wewe jamaa alikuwa na mkutano Kafu huko, si Morocco, kashafanya mkutano kaiwai dabi. Wai viongozi wa Simba.
Timu yetu sisi tunayumba.
Viongozi wa Simba wazembe.
Nje ndani, yani tunapigwa nje ndani.
Wazembe.
Kitu kikubwa ambacho nimekishuhudia Jimmy kwamba
Viongozi wa Simba wazembe.
Tunaumia.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kali.
Kinyonge.
Kinyonge.
Lazima.
Kinyonge sana.
Kinyonge cha nini?
Wewe ukisema kinyonge sema nyie leo mmefungwa, useme kinyonge tumefungwa, timu yetu mbovu.
Timu mbovu.
Timu mbovu.
Ubovu uko wapi?
Mbovu.
Sisi Simba hatujazoea kushika mkia.
Wewe jua mbovu tu.
Sasa hivi tunaenda kucheza shirikisho tukizubaa.
Ubingwa ndo basi tena.
Ubingwa upi? Sisi tulichobakisha kwenda kuchukua kadi benki. Sio kombe. Twende tukachukue kadi za NBC. Sio kombe.
Nini hasa shida?
Uongozi, wachezaji hawajitumi kutokana na uongozi ulivyo. Management ikiwa poa, wachezaji watacheza poa. Management ikiwa poa, timu nzima itakuwa poa. Nakwambia, nikwambie kitu, Azam wako bora sasa hivi kuliko Simba. Alafu naambia sasa hivi tuna compare na Azam. Tunataka nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tushaipoteza. Kombe hatuna.
Kwa nafasi ya pili ugumu bado.
Ugumu upo mkubwa. Kwa Azam naye anakaza, anataka nafasi ya pili. Tunagombania nafasi ya pili.
Matumaini yapo lakini.
Yapi?
Naona mwenzako bado kai. Nashindwa atakwenda nyumbani.
Umese.
Uko hoi.
Yaani Simba kama unaangalia sinema ya saa 2 Azam 2. Inaitwa nini ile? Umewahi kufuatilia ile movie?
Sifuatilii.
Umewahi kufuatilia? Kuna movie moja anacheza dada mmoja anaitwa Kendra, mwanaume wake anaitwa Aime. Bwana, ile movie tamu. Hapa ndo naangalia muda hapa. Sasa hivi saa 1 dakika 48.
Ngapi ngapi?
Dakika 12 niko mtaani. Bora nikaangalia sinema ya saa 2. Inanipa stress, hainipi mawazo. Simba inanipa stress.
Da.
Simba inanipa stress kweli. Simba inanipa stress kweli.
Da, pole sana.
Mganga wangu ananiambia chuma mbili. Ila ananiambia waganga viongozi wa Simba hana hela, hatoi hela. Yuko sahihi. Chuma mbili zimetokea basi. Mimi nifanyaje sasa?
Kwa unasemaje kwa siku ya leo? Matumaini ya ubingwa yameisha.
Ya nini sasa? Wewe una pointi 9, haya okay. Yanga na pointi 9 mkononi. Yanga atafungwa na nani?
Na bado
Hujacheza na Azam. Wewe bwana wewe akili mkichwa, mwandishi wa habari jiongeze. Timu hakuna.
Kumbuka bebi wangu.
Nani?
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Ah wewe. Baby tena.
Unanikumbuka?
Baby tena. Ndo nini? Ndo nini?
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Kabla ya mechi nilikwambiaje?
Ulisema 2 bila.
Nilikwambia hivi, hii hapa kampa tena, itarudi tena.
Wewe una feli.
Imerudi itarudi.
Nishachoka mimi, niache.
Ngoja kwanza.
Niache.
Huyu jamaa, umesikia kiongozi?
Unasema ah, unasemaje?
Huyu jamaa, sorry. Huyu jamaa wangu huyu kabla ya mechi nilizungumza naye.
Unasemaje? Unasemaje?
Swali.
Eh?
Unanielewa?
Uzima upo.
Pole kwa matokeo.
Ah, shafunga.
Matokeo yapi? Mwambie matokeo gani?
Tokeo tuliofungwa.
Wewe mbona umwambie?
Tushazoea.
Magoli 7.
Sisi timu yoyote sasa hivi inatufunga.
7.
Mzunguko wa kwanza goli 5, mzunguko huu goli 2.
Afu ujue Kevo alikosea mwanangu. Ujue Kevo aliposa akasemaje? Tutaanza kuhesabia tulipoishia. Nimeona.
Wameanza kuhesabia 5, 6, 7.
Halo, kwa ngapi?
Hawa jamaa zangu.
Unadhani tatizo
Kwa 2.
Tatizo la Simba timu yetu sasa hivi mbovu, management poor. Unajua management yetu kwa Kiingereza ni poor.
Kwa Kiingereza ongea Kiingereza.
Management yetu, subiri, unasikia?
4GB nani GB nani ongea Kiingereza.
Management yetu haiko serious. Kwa sababu haiwezekani sisi timu yetu ni wa kupokea tu maumivu. Tuna mechi ya 5 sasa hivi mfululizo, hatujaiona matokeo.
Ya 5 ya 10 na wewe unavoshusha hasi na wewe.
Ya 5 mfululizo. Hatujaona matokeo.
Hii ya 10.
Matokeo tunayaona wapi kati viongozi wenyewe, wachezaji wanaosajili hatuwaelewi?
Mmesahau na hesabu. Mpaka mmesahau na hesabu kweli. Sasa mtani yeye.
Sisi timu yetu tunawategemea wachezaji wachache. Kama leo tungepata kina Kibu watatu.
Kibu wangapi?
Watatu, tungepata kina Kibu watatu. Tulikuwa tunashinda hapa.
Hivi
Tunakosa quality ya mchezaji kama Kibu, tunakosa quality ya mchezaji kama Chama.
leo wanasema eti nimepata oya
Mimi ningekuwa ndo uongozi pale na mchezaji asipojituma nafuta wote, naweka wachezaji wengine.
Kiwale.
Uongozi wenyewe usipofanya kazi natoa uongozi wote naweka wachezaji.
Nimesikia eti Inonga kauza mechi.
Tajiri anapoteza pesa.
Wanakuambia mashabiki wa Simba eti wengine wasiojielewa.
Tajiri Inonga hawezi kuuza mechi.
Inonga kauza mechi.
Inonga mchezaji mkubwa.
Inonga hawezi kuuza mechi. Yaani kwa kifupi viongozi wa Saloma yake Inonga Banka, kiukweli viongozi wa Simba wazembe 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 wazembe.
Alafu kingine
Wazembe mara ngapi? Wazembe mara ngapi?
Mmeweka kambi Zanzibar, mwenyewe mjiaminisha na ushindi, mmerudi lakini mmefungwa.
Ngapi?
sasa wewe unaenda eka kambi kule ambako unajua kabisa kule ndo kitovu cha Cha Yanga.
Yanga.
Tunavuka maji tunaenda kambi kule.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ushindi wetu tunautolea wapi? Wenzetu timu wamewakabidhi wazee. Wazee wameparticipate nafasi yao vizuri. Wewe unampa nafasi mzee. Wazee ndo wana kila kitu. Sio, unanielewa?
Ukiona nyani mzee kakwepa mishale mingi.
Hivi wale wanaobeti, hivi wanaobeti wale wana maumivu kama sisi?
Yaani
Ujue mimi mtaalamu kaniambia 2-1, mimi nikamwambia kwa nini umeniambia hivyo? Akaniambia sikia, kama una beti nakupa ahadi utakula. Weka kokote kule 2-1.
unajua itakuja kufika stage uwanjani hapo tunakuta mashabiki wa Simba wako 15, 20. Sisi mashabiki wa Simba tangu Simba hii naifahamu tunaongoza kujaza uwanja huo hapo kwenye dabi.
Leo umeona
Leo VIPB pale watu 200 hawafiki.
kweupe.
VIPB wapo kwa sababu gani? Timu haitupi ushindi. Motisha hakuna. Mpaka yule kijana wa watu kapoa Ahmed Ally. Ataongea nini? Ataongea nini? Haya, aje tena leo atuambie kwamba jamani, timu yetu tumependa yenyewe tufe nayo, tunatumia gharama zetu kuja uwanjani.
Tuwatakie usiku mwema.
Vipi kuna swala la ubingwa?
Ubingwa upi? NBC.
Kwa sasa hivi.
Ubingwa wetu sisi tukapange foleni benki tusajili kadi za NBC.
Basi.
Unasemaje? Rudia tena.